Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa tunakujuza yanayojiri ulimwenguni, lakini tunaitazama Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kupitia jeshi lake la IRGC. Jeshi la Iran limesema litazindua zana za kivita zitakazomshangaza adui. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limesema kuwa liko tayari kutangaza mafanikio mapya pamoja na zana za kushangaza za kivita zinazozidi upeo wa kuelewa wa adui, likionya kuwa kila kitendo kipya cha uchokozi kitapata majibu makali. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano wakati wa kumbukumbu ya siku ya kuanzishwa kwake, IRGC imejitaja kama nguvu ya wananchi iliyo imara, iliyo tayari kufikia mafanikio makubwa na kuonyesha uwezo mpya katika uwanja wa mapambano dhidi ya adui msumbufu na asiyeaminika ambaye wanamtaja kama Marekani na Israel. Katika siku za hivi karibuni, baada ya Iran kugoma kushiriki katika mazungumzo, jeshi la Iran limesema wakati huu ni wakati wa kusimama imara na ipo tayari kwa ajili ya mapambano. Changamoto kubwa na uchokozi inayopitia wakati huu Iran ni pamoja na kizuizi katika bandari zao, kwamba nchi inakosa mapato kupitia mafuta, na hivyo wakati huu nchi hiyo inajipanga kupitia jeshi lake la IRGC kuondoa kizuizi cha Marekani katika mlango wa bahari wa Hormuz. Taarifa iliyotolewa na IRGC imesema kuwa wananchi wa Iran wanajivunia uwezo mpana wa kimkakati wa jeshi la IRGC pamoja na matawi mengine ya vikosi vya ulinzi, ikibainisha kuwa mashambulio yake ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani yamewaweka wanajeshi wa Israel na Marekani katika hali ya kulegalega na dhaifu. IRGC imeashiria kile ilichokiita ukimya wa sasa wa mapambano ya kijeshi na kusisitiza umuhimu kuwa macho na kufuatilia kwa karibu mienendo ya adui wakati wa mazungumzo na kipindi kinachoitwa usitishaji wa mapigano. Taarifa hiyo iliongeza kuwa kwa juhudi za vikosi vya ulinzi vya Iran, hasa IRGC, miundombinu mikubwa ya kijeshi ya majeshi ya Israel na Marekani katika eneo hilo imeharibiwa kwa kiwango kikubwa. Aidha, taarifa ya IRGC imesema kuwa jeshi hilo linaendelea kuwa katika kiwango cha juu zaidi cha utayari na msimamo wa kuendeleza mapambano, likionya kwamba kitendo chochote kipya cha uchokozi kitapewa jibu la haraka, la wazi na lenye nguvu, ikiwemo mashambulio yanayoweza kupiga zaidi ya kile adui anachoweza kukadiria dhidi ya mali zake zilizobaki katika eneo hilo. IRGC wakati huu inasema imeandaa silaha za hatari zaidi ambazo hazikutumika hapo kabla katika kipindi cha siku karibia 40 za vita kati ya Marekani na Iran na Israel dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Na wa Iran wamesema kwamba wakati huu wamejiandaa kikamilifu na watatoa adhabu ambayo haikuwahi kuonekana katika kipindi hiki cha hivi karibuni wakati wa vita ile ya mwezi Juni mwaka 2026, mwaka 2025 na katika kipindi cha vita vilivyoanza mnamo tarehe 28 mwezi Februari ambapo Marekani iliamua kuanzisha mapambano dhidi ya Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News upate habari hizi kwa mapana.